Baada ya timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles kuchapwa juzi na timu ya taifa ya Uganda The Cranes, shirikisho la soka la Nigeria NFF limetangaza kwamba aliyekuwa kocha wa timu hiyo Steven Keshi atarejea kama mkufunzi katika timu hiyo ya taifa. Kocha huyo mkongwe mwenye umri wa miaka 53 aliongoza Super Eagles kutinga raundi ya pili ya michuano ya kombe la dunia iliyofanyika mwaka jana nchini Brazil. Hata hivyo, mzozo wa uongozi katika NFF na kocha huyo ililazimu mazungumzo hayo kuendelea kwa kipindi kirefu, lakini sasa rais wa chama cha NFF Amaju Pinnick amesema kuwa amekubaliana na kocha huyo. Keshi ambaye amekifundisha kikosi cha Super Eagles tangu mwaka 2011 amepewa mkataba mpya wa miaka 2. Keshi anakumbukwa kwa ushindi wa kombe la mataifa ya Afrika katika awamu yake ya kwanza mwaka 2013.